Nashukuru sana. Mimi naitwa Richard Shedrack Kilimo, ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Nimeamua niwaite waandishi wa habari kwa sababu naamini kwamba habari zikifika kwenu huwa zinawafikia wananchi kwa ujumla wake. Kwa hivyo ndio maana nimeamua nikuite, na cha muhimu nilichokuwa nazungumza, kwanza niipongeze serikali kwa muda mzuri uliotumika na namna gani ulinzi na usalama uliokuwepo wakati wa kuandikisha na wakati wa kampeni za wapiga kura. Kwa kweli tumeshiriki sehemu nyingi na tumeona kwamba ule muda wa kampeni na kampeni zilizofanyika hakuna mtu aliyebugudhiwa na kwamba zimeenda kwa amani na utulivu. Sasa nikasema niwaite nikiwa na hoja hiyo, lakini hoja nyingine katika muundo huo huo wa kampeni kwenye uchaguzi, kwenye kampeni ya CCM iliyofanyika karibuni, CCM wakiwa Manzese, wakiwa Ilala, walimpandisha mtu mmoja anaitwa Adam Maganza. Huyu Adam Maganza zamani aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa TLP, na tarehe 29 mwezi Agosti walifanya mkutano wao ambao ulikuwa batili, haukuzingatia kanuni na katiba ya chama. Kwa hiyo baada ya kufanya huo mkutano walijichagua kama ni viongozi, wa chama. Wakapeleka minisi zao kwa mchungaji, kwa msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kupeleka taarifa zao, msajili wa vyama vya siasa alichukua maelekezo, na kwa sababu ana kanuni na katiba za TLP na sheria za usajili wa vyama vya siasa viko kwake, alitoa barua ambayo nitakuonyesha leo, barua ya tarehe 2 mwezi Septemba 2024, akiwafahamisha kwamba baada ya kufuatilia mienendo na kanuni na zilizoshiriki kwenye uendeshaji wa mkutano wao, amebaini kwamba mkutano ule ni batili, pamoja na viambatisho vingi alivyoviweka kwenye barua hiyo kama ushahidi. Alimalizia kwa kuambia kwamba kutokana na ubatili na hivyo viambatanisho vyake, mtu ambaye hataridhika aende mahakamani. That means uchaguzi ule haukumpata mwenyekiti kwa sababu uchaguzi ule ulikuwa ni batili. Sasa baada ya aliyeandika barua hii ni Sisti Nyahoza ambaye ni msajili msaidizi. Lakini haikuishia hapo. Inawezekana kuna mahali ambapo wao hawakumuelewa Sisti kama hoja zake zinaweza kuwa zina mashiko kwa msajili mwenyewe. Kwa hivyo msajili mwenyewe sasa ambaye ni Mtungi, tarehe 27 Septemba 2024 alitoa majibu yanayofanana hivyo kwamba nimemtuma Sisti awafahamishe kwamba mkutano wenu mliofanya tumejiridhisha kwamba ulikuwa ni batili, tarehe 27 Septemba 2024. Mtungi mwenyewe akawaandikia barua kwa kuwaeleza yale yale yaliyokuwa kwenye barua ya Sisti kwamba wayazingatie. Kwa hiyo naye aliwaambia kama kuna mtu ambaye hajaridhika aende mahakamani. Hatukuwahi kumsikia mtu katika wale walioendesha mkutano ule ambao ni makamu mwenyekiti Dominata Rwechungura akiwa na huyo Ivan Maganza ambaye yeye anadai amechaguliwa kuwa mwenyekiti akienda mahakamani. Hatujawasikia. Sasa juzi kwenye huo mkutano uliofanyika huko Ilala, Kivule Ilala huko. Amepandishwa Ivan, namwangalia tena anapanda kwenye jukwaa la chama kikubwa kama CCM, anajitambulisha kama yeye ni mwenyekiti wa chama cha TLP Taifa. Anajitambulisha. Na huko nyuma na barua ambayo sijaitengenezea ushahidi ningekuonyesha, ambayo alishaambiwa kwamba ukijitambulisha kuwa ni kiongozi wa chama cha siasa wakati msajili hajakutambua, hiyo ni impersonation, ni umevunja sheria za nchi. Lakini kwa kiburi kabisa ameidharau hata ofisi, kaidharau hata ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iliyobatilisha mkutano uliosemekana umemchagua. Anapanda kwenye mkutano wa CCM. Kwanza ni kuivunjia heshima CCM, chama kikubwa kama CCM. Unakwenda kuzungumza kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha TLP Taifa. Kapanda Manzese siku hiyo hiyo kwenye mkutano uliofanyika Manzese chini ya katibu wa itikadi na uenezi. Kapanda anatambulishwa pale tena kama mwenyekiti wa TLP. Kwa hivyo mimi hoja yangu sio kugombana na huyu mtu, kwa sababu huyu mtu thereafter, baada ya kufanya makosa haya aliyofanya mpaka kazuia na msajili, kamati kuu ya chama ilikaa tarehe 10 mwezi wa 10 2024, wakamfukuza yeye na wenzake wanachama wenzake 21 wanachama walioshiriki ule mkutano batili, waliovunja katiba ya chama. Kwa hivyo yule tena pia pamoja na kutokuwa mwenyekiti wa chama, sio mwanachama wa chama cha Tanzania Labour Party. Barua anazo, taarifa anazo, lakini ameendelea kukaidi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tunawatangazia Watanzania wa TLP, wanachama wa TLP na Watanzania wengine wanaopenda siasa, si kweli kwamba yule Ivan Maganza aliyesimama kwenye mkutano wa CCM ni mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party. Katika kusimama pale alisema yeye ameamua kuipigia kampeni CCM kwa sababu eti hatukuweka, wapinzani hawajaweka wagombea nchi nzima. Si kweli, kwa sababu TLP tuna wagombea karibu mikoa yote ya Tanzania na walikuwa wanaendelea. Hii ikawa kama ni kuwakatisha tamaa ili washindwe, wakate tamaa, lakini nashukuru wameendelea kupambana. Kwa hivyo, na alisema kwamba eti yeye amekaa vikao vingi vya chama na kupitia maamuzi ya kuiunga mkono CCM. Hoja yetu kubwa sio kuunga mkono CCM. Hoja yetu kubwa ni kwamba ni kweli kwamba huyu ni mwenyekiti, huyu sio mwenyekiti. Naomba mtusaidie kuwaambia Watanzania na vyama vingine ambavyo vinaweza kumtumia yule kama mwenyekiti, kumbe sio mwenyekiti wa chama. Sisi bado hatujachagua mwenyekiti tangu Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema amefariki. Tutakapoamua kuchagua mwenyekiti tutawaambia. Sasa hivi tuna kaimu mwenyekiti ambaye yuko Zanzibar, Hamadi Mkadam, na kwa katiba yetu kaimu mwenyekiti anafanya kazi zote alizotumwa ambazo alikuwa anafanya anayemkaimu. Kwa hivyo ya kwangu ndiyo hayo, na tumeshawaandikia wahusika barua na nafikiri watakuwa wanaitekeleza, wameiona ya kuwaonyesha kwamba mtu aliyempandisha sio. Tumepeleka barua kwa msajili wa vyama vya siasa. Tunaendelea pia kuamini kwamba msajili ambaye ndiye aliyemuonyesha kwamba yule sio kiongozi, ameendelea kuona kwamba mtu wake bado anaendelea kukaimu maamuzi yaliyotoa na ofisi halali ya serikali kubwa ya msajili wa vyama vya siasa. Baada ya kusema hayo, nasema asante. Tuendelee kutambua kwamba si mwanachama wala Ivan sio mwenyekiti wa TLP Taifa.